Wanawake wamezoelewa washtaki kwamba kuna baadhi ya waume huwalazimisha wake zao kulala na wao kinyume na maumbile. Ingawa suala haiwezekani kumlazimisha mtu, yani hawezi kumwingilia kinyume, lakini yeye humlazimisha, humwambia lazima ulale na mimi, na usipolala na mimi nitakuata, au nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi. Mimi mwanzo nawaambia wana mwanamke, licha amekulazimisha, akikukhiarisha tu mwambie bwana, basi mimi sitaki tena kuishi na wewe. Mtume swalla sallam atuambia mal'unun man ata mra'atahu fi ajziha, analana mwenye kumwingilia mkewe sehemu ambayo ni kinyume na analana. Usiwe na haja kuketi na mume mwenye lana. Na mwanamke ni urongo kusema mume wake amemuingilia kinyume na maumbile na yeye alikuwa hataki. Hey jamanini, kwenda choo kazi. Unajua maana kwenda choo? Na kile Mungu amekipanga kifanya nini? Kitoke. We siku umekula sima kavu, naangalia ukaenda choo ni vile jasho litakalokutoka na nkutoa, hakuingiza kitu hakikupangwa na Mungu. Si dharubu hiyo? Siku hakuna. Na binti yako akikuletea kesi mume kama hoyo, mwambie utamuata binti yangu sasa hivi. Lakini utakuta sengine mwanamke akwambia kwani ameanza lini? Oh, na miaka kama 10. Bado wewe uketi naye wewe miaka wewe pia una plani wewe. He! Hatari jamanini. Ni makosa, ni haramu, haifai. Angalia, starehe yoyote tengeza we mwenyewe yafaa, ila kumwingilia mwanamke kinyume kwingine kokote mmekuruhusu mimi, fanya design utakao, kimashikio, pua, we tengeza wewe ile style utakayo wewe ifanye. Midomo tumia utakavo, pua tumia utakavo, makwapa tumia utakavo, mashikio, magoti. Tahadhari mahala pamoja tu, kinyume na maumbile. Usiniulize je kufanya hivi, je sijui kunini hivi, je kula hapa, je kuuma hapa. Uma utakapo, tafuna utakako, shauri yako, mkubaliane wewe na yetu. Lakini kinyume na maumbile haram. Naam. Aha, sema.